Tumekuja hapa tumeambiwa una dili unapewa hapa na tajiri mmoja kutoka nje ya nchi, tukasema si mbaya na sisi tukutembelee. Kwanza uko poa?
Mimi niko fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Tunaona matatizo yanakusogelea lakini pia deals zinaongezeka. Hongera.
Yeah, wakati wa Mungu ndo sahihi.
Nakumbuka kuna taarifa ilisambaa kwamba wewe na ndugu yako Kicheche mlichukuliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa COSOTA, bodi ya filamu Tanzania. Yes. Ile ilikuwaje kwanza?
Walimkamata kama wiki mbili nyuma yeye.
Walimkamata sio
yeye kwanza. Walimkamata yeye akatokaga, nikaja nikawa natafuta mimi pia. Lakini mimi nipo mkoani na nipo na shoot Snake Boy. Kwa hiyo wakanifuata. Waliponifuata wakanikamata, wakanieleza, kisha wakanikamata pia. Wakanilaza kwa siku hiyo, kesho yake jambo likaisha.
Okay, na tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni tulikuwa hatupeleki kazi kukaguliwa. Unajua sisi tulikuwa tunafanya tu kikawaida kawaida. Tunafanya, tunaposti, tunafanya, tunaposti. Kumbe kuna utaratibu. Tunabidi tupeleke kazi ikaguliwe kisha ndo tuposti.
Okay. Sasa hivi mambo yameisha. Pia haya yote yamekuja mara baada ya wewe kufanya interview na kusema unaingiza B alisema B jamani. Ndo, yes, ndo hizo stories za kwamba umekamatwa na nini zikaanza kufika. Kuna namna yoyote ilikuwa inahusiana na mapato yako ya kazi zako?
Sijui, sitaki kuliongelea sana hilo kwa sababu hiyo issue kama nilivyokuambia ilikuwa ni ya muda. Yaani kuitwa sisi bodi tuliitwa muda. Kwa hiyo labda hiyo nini sijui kusema B kusema nini, hiyo ni vitu vya juzi tu, sidhani kiukweli.
Lakini kiukweli umetengeneza hiyo pesa
zaidi ya hiyo pesa na nazidi kutengeneza.
Tulisikia unanunua gari jipya na ni gari ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo. Range ni moja kati ya gari ambayo inaongoza watu kutamani kuwa nayo. Plani zikoje? Maana tulisikia umeagiza, mpaka sasa hivi tumeona umeingia na gari ya kawaida kabisa.
Crown ni gari ya kawaida kumbe.
Ya kawaida zipo sana.
Mimi nimeagiza, lakini unajua kwenye kuagiza kuna ucheleweshaji na nini. Yeah, kwa hiyo inanibidi nisubiri.
Tumeambiwa tajiri kafika ambaye ana zawadi yako clamvevo. Sasa tumuone kwanza tajiri ama uonane na tajiri kwanza ama imekaaje ama tumalize kabisa.
Sasa ni kiongozi anaweza kuongea.
Kiongozi, tupe mwongozo kiongozi. Tumpokee boss. Basi clamvevo unaweza kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kampokee boss alafu ndani ya ndinga moja kali sana. Ni ndinga aina ya Harrier Lexus hiyo. Ndinga moja kali sana. Kwa hiyo tunamsubiri bosi wa clamvevo ambaye inasemekana kwamba ni Mkongomani. clamvevo huyo kama mnavyomuona anampokea. Surprise! Bwana. Mambo hayo. clamvevo huyo afanyiwa surprise moja kali sana. Hiyo ndio surprise. Akae kule mbele kabisa.
Oa, hii ndo gari yetu hii. Rider acha kuzingua.
Unajisikiaje Clam?
Oa, sisi.
Bana, ongea chochote bana.
Geuka tupate picha vizuri. Geuka, twende kwenye gari yako, twende kwenye gari yako ili tupate picha vizuri kabisa. Hiyo ni furaha jamani, hiyo ni furaha ya clamvevo baada ya kufanyiwa surprise kubwa sana. Ndinga yake imekarabatiwa, nadhani mliona kulikuwa kuna uharibifu mkubwa kwenye ndinga yake, alipata ajali.
Yaani kwanza hata before nilivyokuwa naongea naye kwenye simu leo niliongea naye, aliniambia kuna na si kwanza siku alizozitoa, yani siku alizozitoa ni alisema wiki ngapi tajiri? Wiki tatu. Sasa sijui wiki moja yenyewe kama imeisha, unajua. Yaani hata wiki moja haijaisha, kwa hiyo
Unamtaka tajiri wa Burundi au isha isha?
Tuendelee na issue ya gari. Klamu, ni muda gani umekaa bila kuona gari yako ndani ya macho yako?
Gari ilivyoharibika kwa sababu kwanza niliiweka hivi, nikataka niagize. Kwa hiyo nikaona ni ndio maana uliona nimepitisha muda kidogo. Nikataka niagize, nikaagiza, lakini sasa ndio kama unavyoona mambo ya kuagiza.
Huku huku huku, muda unatumia mwingi sana, lakini ikaenda the end of the day nikasema ngoja nipeleke hii kwa Rider, hii inatengenezwa wakati huo na naagiza. Kwa hiyo ndo nimeleta, lakini sasa imekuwa surprise unajua.
Mapema sana.
Yeah.
Jinsi ambavyo gari unaona muonekano wake, the way jinsi ambavyo ilitengeneza, ni ulikuwa unafikiri itakuwa hivi?
Ah, sikufikiri, wewe mwenyewe si unaiona mjomba. Sikufikiri kabisa. Ndio maana hata ilivyokuja mimi sikujua kwanza. Kama ni yani nilikuwa naangalia lakini sikujua ni gari ya nani.
Wakati tumeona wakati gari inafika, umefunguliwa mlango umeangalia sana. Alafu nimeona sana Hii nembo.
Umeichunguza sana.
Nadhani uligundua kitu, uligundua nini?
Nikasema si gari yangu hii. Yeah, yani kuna namna fulani hivi. Tajiri wa Burundi ana baya.
Sawa, una mpango sasa wa kuagiza hiyo gari nyingine ambayo umeagiza, mpango uko pale pale au tunaisitisha kwa muda kwa sababu tayari tushapata gari yetu?
Hapana, Range nishaagiza, kwa hiyo itakuja na hii. Mi Harrier ndo gari ya ndoto yangu, unajua. Kwa hiyo ni gari ambayo nilikuwa nayo. Ni hata Range unaweza ukaniona mara nyingi natembelea Harrier kuliko Range. Kwa sababu Harrier ndio gari ambayo naipenda na kuikubali. Na ndio maana hata nikafikia hatua ya kuitengeneza baada tu ya kuambiwa kuna mtu anaweza kuitengeneza gari yako na kurudi upya kabisa Ambaye ni Rider, wewe mwenyewe ukashangaa.
Ambaye ndio Rider.
Si unaelewa? Kwa hiyo nikaona okay, sasa kwa nini isiwe hivyo? Nikaipeleka. Kwa sababu naikubali sana. Yeah.
Cha kwanza unachoenda kutazama kwenye hii gari baada ya kuwa iko hivi sasa hivi na baada ya tukio la ajali, kitu gani ambacho unatamani kukiona uone imekuwaje na kimetengenezwaje na kiko vipi kwa sasa hivi?
Natamani niendeshe tu. Natamani niendeshe tu. Yani ninachokitamani niendeshe. Yani kwanza kuiona yani nimekuwa surprise. Wewe imulike tu vizuri utani.
Wakumbushe watu how much cost umetumia mpaka gari imekuwa hivi.
Ah, sasa hiyo ni private hiyo. Ni siri yangu mimi na yeye. Kama alinitengenezea bure. Tajiri wa Burundi ana baya. Yeah. Akifaa house.
Basi nadhani upate nafasi ya kukagua gari yako.
Kuiendesha kidogo.
Basi ngoja Clamvevo akague gari yake na pia aendeshe kidogo.
Na kuiendesha.
Aendeshe kidogo hiyo ndinga yake kama mnavyoona hapo. Clamvevo anakagua ndinga yake na anaingia ndani kwa ajili ya kuikagua ndani, lakini pia kuendesha kabisa. Je, imekuwaje? Bwana shusha kioo mwanangu, ili Clamvevo kama mnavyomuona ana testi ndinga yake ambayo imekarabatiwa. Unafahamu kabisa kwamba jamaa alipata ajali moja mbaya sana. Sasa ndinga tayari iko recovery, iko good kabisa. Sasa hivi ana testi kucheki chombo kama kipo sawa, na ndio maana tupo hapa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.